Kauli ya Mheshimiwa Waziri wa Michezo kuhusiana na kuingia na passport katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili ushuhudie Simba ama Yanga, kwa wewe ambao utakuwa tofauti kwa Simba ama Yanga katika hatua hii ya robo fainali ya ligi mabingwa barani Afrika, imetrendi huko CAF na CAF wameamua kuwabana TFF na TFF wametoa kauli. HTM News tunapewa nguvu na Saidi Aluminium ambao unaweza kuwapata kwa namba ambazo zinapita hapo chini. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limetuma barua CAF kulihakikishia shirika hilo la soka Afrika CAF kuwa mechi ya Yanga dhidi ya Mamelodi itachezwa kwa kanuni na taratibu za soka zilizowekwa na namna ya kuingia uwanjani na kigezo sio pasipoti. Barua ya TFF inasema shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF linahakikisha shirikisho la soka Afrika CAF kuwa mechi husika itachezwa kwa kanuni na taratibu zilizowekwa na soka kwa namna ya utaratibu wa kuingia uwanjani. Taarifa ya barua TFF inaendelea. Kwa hiyo sio kwamba pasipoti, pasi za kusafiria zitatumika kama kigezo cha kuingia uwanjani kwa mashabiki wa Mamelodi na mtu yeyote, kwa sababu mechi ipo kikanuni na taratibu za mpira wa miguu, bali sio kwa idara ya uhamiaji. Taarifa hiyo inaendelea kwa kuandika hivi: timu ya Mamelodi imehakikishiwa usalama wao kutoka kwa vyombo husika wakati wote ambao watakuwa nchini na kuheshimu taratibu za mechi dhidi yao na Yanga, na dhamana pia inawahusu maafisa wa mechi. Mashabiki wa Mamelodi wanaosafiri pamoja na mashabiki wanaoishi Tanzania anataka kuhudhuria mechi hiyo, itakuwa hakuna kigezo cha passport. Hii ni taarifa kutoka TFF wakiwahakikishia CAF kwamba kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa kigezo sio passport, kama kauli ya Mheshimiwa Waziri wa Michezo kama alivyoitoa akizisii Simba na Yanga kwa mashabiki ambao watakuwa kinyume na Yanga ambao watacheza na Mamelodi, au mashabiki watakuwa kinyume kwa Simba ambao watacheza Al Ahly. Wote wanaruhusiwa na kigezo hakitakuwa ni passport. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.